Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Eva Mallya, ni mkuu wa Hifadhi ya Taifa Ziwa Manyara. Hifadhi hii imeendelea kuwanufaisha Watanzania, lakini muhimu zaidi jamii ambayo inazunguka hifadhi hii. Hifadhi hii imeendelea kunufaisha jamii ambazo zinazunguka kupitia kwanza zile manufaa ya moja kwa moja ambayo yanapatikana kutokana na utalii kwa wananchi kuuza mazao yao na bidhaa zingine kupitia watalii wanaotembelea Hifadhi ya Taifa Ziwa Manyara. Kuna manufaa mengine ambayo jamii inanufaika nayo, na hii ni ile programu ambazo zimeandaliwa na Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kupitia kitengo cha ujirani mwema au mahusiano ya jamii, ambayo inatoa manufaa ya moja kwa moja kwa jamii zinazozunguka hifadhi, na hii kupitia katika programu mbili kubwa muhimu ambazo ni programu ya SKIP ambayo ni jamii inaibua miradi, lakini shirika lina support kwa sehemu takriban 90% kusapoti ile miradi ambayo inaibuliwa na jamii kupitia kitengo hiki cha mahusiano ya jamii, kusapoti miradi ile ya kijamii ikiwepo mahospitali, shule, madarasa, kwa maana madarasa, nyumba za walimu, lakini pamoja na miradi mingine kama visima vya wanyama kunywa maji. Lakini pia kuna programu nyingine kusaidia miradi ya kuongeza kipato kwa jamii kama ambavyo tumeona miradi ya uzalishaji asali kupitia ufugaji nyuki, lakini pia upandaji miti. Tumepanda miti katika mashule yanayotuzunguka, lakini vikundi muhimu ambavyo tunaona kwamba hivi tukivisaidia katika kuboresha mazingira tutaleta manufaa yale ya kwenye kikundi, lakini manufaa ya jumla ya kuboresha mazingira yetu katika eneo hili la wilaya Monduli au hifadhi ya Ziwa Manyara mkoa wa Arusha.
Mimi naitwa Mhifadhi Maingo Lekilel, ni afisa wa mahusiano ya jamii wa Hifadhi ya Taifa ya Ziwa Manyara. Tuko katika eneo la mradi wa ufugaji nyuki ambapo tuna mizinga yapatayo 80 kwa kikundi kimoja, na kikundi hiki ina wanachama kama 30 na wengi wao hasa ni kwa kina mama. Mradi huu imelenga mahususi moja, kuhifadhi mazingira kwa sababu ni mradi ambao ni rafiki na mazingira, kwa maana ya kwamba kunapokuwa na mizinga katika msitu huu, basi watu hawataweza kukata kuni, hawataweza kukata kuchoma mkaa au kufanya uharibifu wowote. Kwa hiyo mazingira kama mnavyoona yameboreka kutokana na uwepo wa mizinga hii. Lakini kutokana na wanyama waharibifu hususan tembo, mizinga hii imeweza kusaidia kwa sababu tembo na nyuki hawakai mahali pamoja. Tembo katika mwili wake unaweza ukaona yale maumbile ni makubwa, lakini mdudu mdogo kama nyuki anaweza akamkimbiza na akamuondoa katika eneo hili na asiweze kufanya uharibifu. Kwa hiyo kabla ya huu mradi, msitu kama huu ambao uko kwenye chanzo cha maji ilikuwa inapata uharibifu mkubwa sana, kwa sababu kwanza unatumika na tembo kama kimvuli, lakini inatumika kama chakula. Kwa hiyo muda wote walikuwa hapa, hata usalama wa watu ulikuwa ni mdogo. Kama unavyoona kuna mifugo wanachunga hapa, na mara nyingi katika jamii hii pia watoto ndio wanashughulika na mifugo, kina mama na kadhalika. Kwa hiyo uwepo wa mizinga hii imeongeza usalama wa msitu, imeongeza usalama wa watu kutovamiwa na wanyama wakali na waharibifu kama vile tembo. Kitu kingine ambacho tunatarajia mradi huu utasaidia jamii ni kujiongezea kipato pale ambapo sasa wananchi watavuna asali, watapaki katika vifungashio, alafu itapelekwa katika soko kwa ajili ya kununuliwa na walaji.
Akaaji Peesoi Lakanet
Naitwa Peso Lakanet.
amu kinyor olchirika le TANAPA amu etaretokitio yiok.
Tunapenda uhusiano wa TANAPA kwa sababu ametusaidia.
Ore kulo otorok oyautua naa keeta msaada sapuk
Hayo mizinga iliyowekwa hapo kwenye hiyo msitu inalinda hiyo tuta la bwawa,
Keretokito toi yiok amu mekure ninye enyikakita ilchang'et ina luenie aifuruga naleng' tenkaraki elelo otorok.
inatusaidia kwa ajili ya ulinzi wa uharibifu wa tembo.
Nikijoki naa kijoki ashe naleng' metabaiki taa enewueji amu kinyor naleng' TANAPA amu etaretoko yiok entoki sidai naleng'.
Tunashukuru hii mradi wa nyuki kwa sababu inatusaidia kwa njia ya kipato, napata hela.
Mimi naitwa Anna Kimiti, niko kikundi ya wajane Sara Benki Losirwa. Kikundi chetu ni ya wajane. TANAPA ametusaidia, tunaboresha sasa hivi. Watoto wetu sasa hivi wanaendelea vizuri, wanasoma na wanakula vizuri. Sisi hapa wengine tulikuwa tuko chini sana, sasa hivi nafuu, tunaendelea vizuri sasa hivi. Watoto wetu wanakula vizuri, wanasoma. TANAPA ameingilia hiyo kikundi yetu ya wajane, ndio kabisa tumefuka kabisa. Watoto wetu wako vizuri na sisi pia tuko vizuri. Ndio tunaendelea kuomba tuongezewe mtaji ili tuende mbele.
Kwa majina naitwa Sofia Mang'ena. Mimi ni katibu wa kikundi cha Sara Benki Losirwa. Sisi tunajishughulisha na mambo ya vikoba, ufugaji wa ng'ombe, uuzaji wa mazao na bidhaa nyingine ndogo ndogo kama kuku na mayai. TANAPA walikuja wakatupa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kutusaidia sisi wamama wajane ili tuweze kuongeza mtaji wetu. Pia wakaja wakatupa miti kwa ajili ya kupanda kwenye kiwanja chetu ambacho tumekinunua eneo la hapa hapa Losirwa, ambayo tunataka kujenga ofisi za wamama wajane ambayo tunajisaidia wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kuwasomesha watoto na kuwapeleka shule huko shule kubwa kubwa kidogo. Hifadhi ya Manyara imetusaidia kutuwezesha miti kwa ajili ya kuboresha mazingira. Tunaboresha mazingira na pia kuitangazia jamii kwamba hifadhi ya Manyara haina ubaya na watu, inasaidia wananchi na wametuwezesha vitu vingi kusema kweli, hata mashule huko wameweza kutujengea. Kwa hiyo wanatusaidia vitu vingi sana hifadhi. Na sisi wakina mama tumewaomba vitu vingi ambao tumewaomba tena wanatuongezea na mtaji, wametuahidi watatuongezea mtaji. Kwa hiyo Manyara inatusaidia sana hifadhi ya Manyara. Tunaomba waendelee kutuhifadhi wamama wajane.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.